Kwanza ni mwaka ambao imejaa majonzi
Majonzi ya vifo au uchumi?
ya vifo. Vifo vya mwaka huu imejitenga sehemu kuu tatu. Ajali za moto zitakuwepo sana katika taifa letu
Mbona hatari.
na nje ya taifa.
Unaweza ukazuia kifo?
Unazuia alichompanga Mungu ndio hawezi kuzuia.
Yes, mimi naitwa Kasamalu na leo niko na exclusive interview na mtumishi Samu. Mara kadhaa tumefanya naye mahojiano na yamekuwa na matokeo baada ya utabiri wake na ushauri wake kwa baadhi ya watu. Kama unakumbuka, mwaka jana alifunga kwa kusema kwamba kutakuwa kuna vifo vingi vya watu maarufu na watu mashuhuri hapa nchini kwetu, lakini pia alisema kutakuwa kuna tukio kubwa, na tukio kubwa lilitokea la janga lile la Kariakoo pale. Sasa sijui ni miongoni mwa utabiri wake ulikuwa umetabiri pia katika hilo jambo la janga kubwa taifa litapata, lakini pia alisema kwamba ajali zitakuwa nyingi mwisho wa mwaka na tukaona. Sasa leo niko naye tena. Mtumishi, kwema?
Kwema, tunamshukuru Mungu.
Za toka 2024.
Ni jambo la heri. Tunamshukuru Mungu japo tumevuka katika matatizo kidogo, lakini ni jambo la heri pia.
Okay. Mambo yanaendaje?
Kwema tu tupo. Tunamshukuru Mungu. Unajua hamna kitu kizuri kama mliachana mkiwa salama afu mkarudi mkakutana mkiwa salama pia. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Huu mwaka unaanza. Nakumbuka wakati unaingia mwaka 2024 uliambia kutakuwa kuna ugonjwa. Ukatokea ule mlipuko wa ugonjwa wa macho. Watu wengi waliumwa sana macho pale.
Ndio.
Mwaka huu vipi? Mwaka unaanzaje?
Na huu mwaka ambao tunauanza, cha kwanza tumtangulize Mwenyezi Mungu.
Okay.
Maana katika miaka ambayo toka tunaanza kufika ndio ni kama mawimbi ambayo tunapitia. Kuna mpando, kuna mteremko na pia kuna sehemu ambapo pako sawa. Lakini nahisi kwamba kila kitu huwa kuna mengine ambayo Mwenyezi Mungu anapanga na kuna ambayo shetani hupambana kuhitaji kuteka watu pia ili atimie.
Ili yatimie.
Mfano huu mwaka ambao tumeuanza ni mwaka ambao ni mgumu sana kwa Tanzania na Afrika nzima pia.
Mgumu kivipi?
Huu mwaka cha kwanza ni mwaka ambao imejaa majonzi
Majonzi ya vifo au uchumi?
ya vifo. Yani bora, unajua bora hata uchumi huenda watu wanaweza kavumilia, umenielewa? Lakini majonzi, vifo sio kitu cha kuvumilia. Kwa kitu ambacho ningependa kuomba watu waingie katika maombi sana na tujikite katika ibada sana kwa ajili ya kuiombea taifa, kwa sababu wenzetu wanapotuacha tunakuwa tunabaki katika pengo kubwa sana. Hatupendi kuongelea haya mtu, ila tunapenda hivi tukiongea ni kama taarifa tunatoa, ni kama tahadhari.
Yeah.
Kwa niombi kwa yule anayesikiliza akaenda akashiriki katika ibada, akajua kwamba huu mwaka kuna majonzi, kuna misiba. Kwa tuweze kukaa katika ibada sana. Yani kwa kifupi, huu mwaka watu walikuwa wanafaa waishi katika toba sana.
Mwaka kufanya toba.
Ni mwaka wa toba kwa sababu ni mwaka ambao umejaa mambo mengi sana.
Na hivyo vifo vitakuwa vingi vya wasanii ama vya in general pia.
Yani vifo vya mwaka huu imejitenga sehemu kuu tatu. Yani mfano upande wa habari kuna shida.
Yaani waandishi wa habari.
Upande wa habari.
Kwa sisi online au mainstream.
Habari ni habari, iwe online iwe wapi. Kwa ni sehemu ambapo pia wanahitajika wafanye ibada sana. Maombi ni muhimu, waishi katika toba asubuhi na mchana. Kwa sababu upande wao sio pazuri sana katika huu mwaka. Kwa wangefanya maombi sana ili kwa sababu wao ni taifa pia, wanatupa taarifa kwa haraka na wanatusaidia kwa mambo mengi sana. Kwa naomba tushirikiane katika ibada ili tuweze tuokoe, kwa sababu watu wanapoingia katika maombi, mimi mwenyewe naweza nikaingia katika maombi, umenielewa? Lakini pia tukitoa taarifa hivi inakuwa inawasaidia pia na wao kuingia katika nini?
Maombi.
Katika maombi pia. Naam.
Na upande wa wasanii?
Upande wa wasanii haitakuwa sana kama nyuma, lakini kuna vifo upande wa wasanii bado.
Bado vitaendelea pale ambapo tulipoishia, ama vitakuwa vingi sana mwaka huu?
Ndio. Na mwaka huu sio sana, lakini itaendelea, lakini watatoka watu ambao ni muhimu pia. Kwa tunaomba Mwenyezi Mungu, ndio maana huwa mambo ya utabiri muda mwingine huwa sitamani, kwa sababu ni vitu ambavyo vinachoma, ambavyo naviona maono ambayo naona mbele yangu.
Okay.
Kwa tunapaswa tuweze kufanya maombi. Yaani kikubwa ni kusali. Ndio maana nikasema upande wa habari wengi wakae katika toba sana.
Toba kwa maana unaweza ukanusulika na mipango ya shetani.
Yeah.
Okay. So mambo mengi yanatokea ni mambo ya kishetani shetani, si ndio?
Unajua Mwenyezi Mungu huwa hapendi kudhuru mtu wake. Shetani huwa ndio anapenda kupambana na watu wa Mungu ili waweze kuchoka na Mungu. Ndio maana Ayubu alipata vita sana, hadi mkewe akamwambia Ayubu, naomba ukufuru. Huu ni Mungu gani? Ametoka kukulia watoto, amemaliza mali zako, sasa hivi una mapele mwili mzima. Lakini alisimama na Mungu akasema, mimi nilikuja mtupu, nitarudi nikiwa mtupu.
Mtupu.
Niliumbwa kwa udongo, nitarudi.
Udongo.
Kwa hiyo Mungu apendi watu wake wapate shida, ila shetani ndiye anapambana na watu ili aweze kuteka jamii, watu wengi.
Waathirike.
Ndio hivyo.
Okay. Sasa hizi mambo watu wanatakiwa kunusurika nazo vipi?
Kunusurika ni ibada, ni maombi.
Unaweza ukazuia kifo?
Kifo kilichopangwa na shetani na nguvu za giza unazuia. Alichompanga Mungu ndio hawezi kuzuia, kwa sababu alichopanga Mungu hatoi taarifa. Lakini ambacho shetani kapanga Mungu hutoa taarifa na hutoa maono.
Mwaka huu kwa wazinifu umekaaje kwao?
Wazinifu.
Wapenda pepes, wapenda vyumba vya wageni, wapenda mipinduko.
Unajua mwaka huu ni mwaka ambao umekaa tofauti katika nchi yetu. Imekaa katika matatizo mengi sana. Lakini ni mwaka ambao watu wakisimama katika toba inaweza kuwa mwaka njema kwetu, kwa sababu taifa inaenda kuingia katika mabadiliko tofauti. Kwa watu wangeingia katika maombi, yani ibada ikawa kubwa. Umenielewa? Hasa hasa upande wa familia, watu ambao katika familia wangeingia katika maombi sana.
Maombi. Kwa sasa hivi wanaopenda kwenda guest wajihadharishe.
Wasipende sana, kwa sababu tuko katika wakati mgumu sana katika huu mwaka. Kwa tungependa sana hebu waangalie ni jinsi gani ya kumaintain mambo yao.
Kwa nini huu mwaka mgumu? Yaani nature yake nini? Kwa nini usio mwaka uliopita?
Ni kwa sababu mwaka unakuwa mgumu kwa sababu ya yanayokuja mbele. Ukiona mwaka una mambo mengi, ujue ni mgumu.
Huu mwaka una mambo mengi kivipi? Yaani mambo gani mengi ambayo umeyaona sasa?
Mambo ambayo tumeona kama maradhi
Mwaka huu utakuwa una maradhi sana.
ya, umeelewa.
Okay.
Na huu mwaka pia tutapata maradhi mapya.
Mapya.
Sio kwamba itapata mataifa mengi, sio taifa moja ambao Tanzania tu. Umeelewa?
Dunia inaweza ika struggle fulani.
Ya, kwa sababu itakuwepo janga ambalo ni inashika dunia.
Inaweza corona ikawa imerudi.
Naam.
Corona inaweza ikarudi.
Na sio corona, ni janga jingine jipya.
Ila moto hilo.
Naam.
Inaweza kuwa la moto kuliko corona.
Yenyewe itakuwa sio kama corona, lakini kitu chochote ambacho kinachukua uhai wa mtu si jambo dogo hilo. Yaani kitu chochote kile ambacho kinamwathiri mtu halina dogo. Ndio, dogo ni lile ambalo halina madhara.
Na huo ugonjwa unakuja utakuwa unashambulia sehemu gani ya mwili wa binadamu?
Utakuwa unashambuliwa sehemu gani?
Kama corona ilikuwa mapafu, pumzi, wewe unakuja itakuwa nini?
Ndio.
Mtu anatoka damu, anavuta, inakuwaje?
Hii itakuwa ni ugonjwa ambao unachukua watu kwa haraka. Ndio.
Okay.
Ndio.
Si itakuwa noma hiyo.
Kikubwa ni imani ya maombi. Yaani kitu ambacho tunakiomba ni Mwenyezi Mungu aepushe. Kwa sababu hata mimi nahisi tarehe 28 ulishuhudia birthday yangu.
Nilitenga siku maalum na watu ambao tulishirikiana nao kwa ajili ya kuiombea taifa na dunia pia, ili tuingie katika imani, amani, ili yale ambayo yanaonekana na kuja Mungu aweze kuyaepusha. Kwa sababu moto, ajali za moto zitakuwepo sana katika taifa letu
Kuna hatari.
na nje ya taifa. Kwa mengi niliyaona mpaka ikabidi nitenge siku kwa ajili ya ibada na kufunga kimaombi. Ila pia ni umeniuliza, nimetamani pia watu wengine waifanye ibada, sio lazima washiriki na mimi, wanaweza kufanya ibada kwao kwa wao. Mtu unaenda kazini, mtangulize Mungu, unatoka kazini, mtangulize Mungu, kwa sababu tuko katika mwaka ambao ajali za moto zitakuwa nyingi sana.
Kwa njia pekee ya kujikinga ni ibada.
Ni maombi. Hamna kitu kikubwa dunia hii kama maombi. Ibada ni kitu njema sana.
Pengine tunaweza tukaona katika hayo maradhi dawa yake itapatikana mapema.
Kusuluhisho. Suluhisho, unajua ndio maana nikasema kwamba tukisimama katika maombi, ina maana kila kitu kinaweza kutatulika kwa haraka, na pengine Mungu anaweza kutusaidia na akatuepushia ikapita. Natamani haya ambayo nayaongea Mwenyezi Mungu ayaepushe, ili Tanzania iwe na amani, nchi yetu iwe na amani, kwa sababu sipendi kuona tunapoteza watu wetu. Natamani kuona amani katika nchi. Amani sio kwamba watu wamekaa wametulia. Amani ni mtu kumuona ndugu yako, sababu hapa tunaongea na wewe hapa, lakini kuna mtu anafuta namba ya mzazi wake kwenye labda alipata ajali. Tunaongea na wewe hapa, kuna mtu anafuta namba ya rafiki yake ameshamtoka. Hamna kitu kinachouma kama kumpoteza mtu wa karibu ama mtu unayemfahamu au ndugu yako. Kwa vitu kama hivi nikiwa naviona huwa moyoni mwangu huwa naumia. Yani inabidi niongee tu kwa kutoa ripoti ili watu wawe na tahadhari ya ibada sana, waumweke Mungu sana mbele kuliko kitu chochote kile.
Noma sana. Na kwa upande wa wasanii kimafanikio, tunaweza tukawa tuna msanii ambaye anaweza akawakilisha taifa vizuri na akabeba matuzo, magrammy na manini huko mwaka huu tunaye.
Ndio. Katika nchi yetu wakituliza akili watafanya, kwa sababu shida wasanii wetu wa Tanzania wengi mambo ni mengi sana, maigizo ni mengi kuliko vitendo.
Okay.
Kwa hiyo na wamtangulize Mungu pia katika kila jambo, maana usanii sio shetani, ila wengine ndo wanaifanya uonekane kama ni jambo ambalo si sahihi, lakini ni sehemu mojawapo ya kuingiza kipato na ni sehemu mojawapo ya kuijenga familia na kufundisha jamii pia.
Yeah.
Lakini wakisimama katika imani pia wanaweza kutusaidia na nchi yetu ikawa na nafasi kubwa kutoka katika hatua iliyopo na kwenda katika hatua nyingine kwa kupitia wao.
Okay.
Ndio.
So wasanii wakituliza akili.
Wanaweza kafanya makubwa katika taifa letu pia.
Okay.
Ndio.
Msanii gani anaweza akafanya vizuri maybe tukimwangalia Harmonize, mwaka huu ni mwaka wake?
Yaani
Harmonize. Huu ni mwaka wake wa mafanikio.
niliwahi kuongea kile kipindi cha nyuma kama unakumbuka kwamba ndio, yani nakukumbusha kwamba akituliza akili akasimamia kile kitu anachokifanya atafika mbali, maana Mungu amempa neema ya kupendwa, lakini kuna nafsi ambayo huwa inamsababisha kutokufika jinsi anavyohitaji yeye.
Lakini usi mwaka mwingine. Ni nini wanawake?
Naam.
Ni nini wanawake?
Wanawake mimi siwezi kuongelea, yani hiyo ni hayo ni yake, lakini nafsi ni kitu ambacho kinaweza kikaishi kwa mtu, kutokumfikisha mtu. Mtu unaweza ukatamani kufika sehemu fulani na una uwezo wa kufika sehemu fulani, lakini ukawa na nafsi ambayo inakusimamisha, sababu ni mtu ambaye anapambana sana kuweza kufika anapohitaji yeye, lakini anakuwa anakwama sehemu anapohitaji afiki kwa wakati, kutokana na kile kitu ambacho kiko ndani yake ambacho kinamsibu. Kwa akisimama na Mungu, akaenda akisimama imara, atafika pale anapohitaji, kwa sababu ndoto yake anayohitaji kufika hajafika. Umeelewa? Hata unapomwona hapo yeye kuna kitu ambacho yeye anaitamani kufika hapo, lakini kila siku anapambana afike, afiki pale. Kwa inapaswa asimame na Mungu sana ili aweze kufika kwenye kile alichokuwa anakitarajia kwenda kufika, kwa sababu kimefunga. Kwa ni ngumu sana kufika pasipo yeye kusimama na Mungu, maana Mungu ndiye ana uwezo wa kufungua kile kitu ambacho kimefunga.
Okay.
Ndio.
Diamond vipi?
Diamond kwa upande wangu naomba sana kwanza asimame na Mungu pia na yeye, kwa sababu ana njema sana mbele yake, ana mafanikio makubwa sana mbele yake, lakini asipojikabidhi kwa Mungu sana atakwama, kwa sababu wengi wanaomzunguka, yani tukiongelea katika herufi yake, wengi wanaomzunguka bado haisababishi, inakwamisha ile njia yake kuweza kufika alipokuwa anahitaji kufika. Kwa hawezi kusimama pia na yeye na Mungu ili aweze kufika katika mafanikio yake, maana ana mafanikio mbele yake. Kwa akisimama na Mungu ataenda mbali na atafika mbali zaidi ya jinsi anavyofikiri yeye.
Okay.
Na maana mimi kama angekuwa anaweza kafeli mwaka huu, nakwambia kwamba huyu anaweza kafeli.
Harmonize anafeli.
Aha, ndio si nimemuongelea, niombe asimame, ila asiposimama ata drop.
Yeah. Okay.
Ndio.
Sawa, nataka tumalize hili la mwisho. Harmonize, engo ya mahusiano unamwonaje kwenye engo ya mahusiano
Katika engo ya mahusiano,
ya mwaka huu?
unajua
Atafanikiwa au atafanikiwa kwenye mahusiano?
katika masuala ya kuangalia mahusiano ya mtu katika maono, sikupewa maono ya muda huo kwenda kuangalia mahusiano ya mtu fulani. Labda kitu ambacho kinaweza kuja mbele yake ndio mtu ambao naweza nikaona, lakini kwa sababu mahusiano ni mapenzi ya mtu, ridhaa ya mtu. Yeah, unaweza ukawa ni mtu ambaye unapenda huyu leo, kesho huyu, kesho kutwa huyu. Kwa hiyo haipo katika, yani kwa kifupi upande huo siwezi nikaisemea upande wangu mimi.
Okay.
Ndio.
Sawa, kwa kumaliza, cha mwisho kabisa, kitu gani ambacho kingine unakiona yani kitakuja kutikisa dunia? Maana tulisikia kuna internet, kwa mmoja alisema internet itazimwa mwaka huu nini?
Siwezi nikaongelea kuhusu fulani kasema, naongelea kwa sababu mimi pia kwenye masuala ya unabii au katika masuala ya utabiri au maono, kila mtu Mwenyezi Mungu muonyesha jinsi kila mtu Mungu mpelekea maono yake. Kwa mimi katika maisha yangu huwa naheshimu sana maono ya mtu. Na mtu ambaye si muelewa na asiyejua ni nini maana ya maono anaweza akacrash maono ya mtu. Kwa mimi upande wangu siwezi nikabishia maono ambayo ameonyeshwa mtu mwenzangu au mtu yoyote yule, kwa sababu huwezi jua Mungu kaongea naye nini na huwezi jua ni kwa nini imekuwa hivyo. Lakini mtu mwingine anaweza akasema mtandao ni kitu cha kitu fulani, lakini huenda akaonyeshwa kwa njia hiyo kwamba Mungu atapitisha kitu fulani kwa njia hiyo au kuepusha kitu fulani kwa hiyo siku kwa kitu fulani. Umenielewa? Kwa mtu anapo crash ajui yule amemaanisha nini. Umenielewa? Sababu unaponiambia kwamba mtumishi simu yako itazima, wakati najua simu yangu imejaa chaji afu haina, alafu ghafla ikazima ndo nitakukumbuka. Alafu siwezi jua ni nini ambacho kimesababisha umeniambia. Huenda kuna kitu ambacho kingenipata kwa wakati ule Mwenyezi Mungu kakiepusha. Kwa katika maono, huwa maono ya mtu ambaye ameongea huwa sipendi kuyazungumzia au kutia doa au kuongelea chochote, kwa sababu Mungu humpa ripoti mtu yoyote yule amtakaye.
Yeah, kuingilia. Amtakaye.
Kwa sababu Mungu aliongea na Daudi na akampiga Goliati, hakuangalia kwamba Daudi ana umri gani.
Okay.
Umenielewa? Kwa Mungu anaweza akasema na mtu yoyote yule.
Okay. Sawa, mimi mtumishi Samu nakushukuru bana kwa muda wako.
Naam.
Tutaka kujitahadhari mwaka huu. Nafikiri tuishi Januari kwanza tuone, alafu mimi nitakupigia simu tuzungumze kitu kingine.
Usikae kuishi kuona, sali.
Mimi naanza kusali leo sasa.
Ndio.
Kusali mimi nimeanza toka jana usiku alhamdulillah. Na ibada usiku, sala za usiku zile maana ndo zenye nguvu sana.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo
Kuiona siku ni kazi ujue. Kuiona mwaka, yani umalize mwaka uione mwaka ni jambo la heri sana. Kwa
Hivi na watu wa ajali za kishetani, watu wakishakufa zile damu wanazitumiaje kwenye mambo yao?
ajali za kishetani, unajua vijana wengi na watu wengi Wakiwaona watu wana maisha fulani, mtu ana gari, mtu ana kitu fulani, na anahitaji yale maisha. Kuna watu wengine ambao wanatumikishwa na nguvu za giza, ambazo kuna wengine ambao wanafanya, wanaweka, unajua watu, kuna wengine unaweza kukuta mtu labda ameagizwa nenda njia panda akafanye kitu fulani. Maana shetani kamwagiza. Maana damu ya watu ikimwagika ndo neema na njonzi kwake. Kwa sababu ibilisi furaha yake ni kuona watu wanateseka. Shetani haoni unajua mtu anapoona yuko klabu anacheza, yeye anaona yuko kwenye furaha, anafurahi. Lakini ile kwa upande wa shetani kwake ni raha, lakini kwa Mwenyezi Mungu anaona wanateseka. Hauko katika sehemu iliyo sahihi.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Kwa kuna wengine unajua watu wamekariri tu kwamba kuna ajali za mabarabarani, kwenye meli, kwenye ndege, lakini kuna watu wanachukua wanadiriki kuwadanganya binti wadogo, wanaenda nao guest na wanachukua vitu kadhaa.
Yeah. Yeah.
Mtu anashiriki na mtu kwa kutumia kitu, anamfungia mtu njia zake, maisha yake yote. Unakuta binti wa watu apati mtoto, yani akizaa anaweza kafika hata mtoto anazaa leo, kesho anafariki, anamaliza wiki kafa, mara mtoto amefia tumboni. Na mpaka mtu anazeeka, kazi yake tu ni kuzaa na watoto kufa, kuzaa na watoto kufa. Wengine anashika ujauzito, anapokuwa mjamzito anakuwa ni kichaa. Wengine unakuta anakuwa yani ni mtu ambaye leo hii kila kitu kinakuwa kiendi. Kwa wengine wanapata ajali hizo katika sehemu za vyumba vya wageni kutokana na watu wanavyoagizwa kwenye vitu vya ajabu kuwafanyia watu wengine pia. Ndio. Kwa watu wanapata majanga kwa njia nyingi sana. Sema tu wengi ukiwa unafundisha hichi kwamba usifanye hichi, wanaona kwamba huyu mtumishi bwana tupeleke.
Mtumishi yao.
Lakini watu wanateseka sana, wanapitia matatizo mengi. Unakuta mtu leo ndoa, kesho ndoa anakufa leo. Na wengi wamekufa. Harusi imeandaliwa, mtu anakufa ghafla. Lakini watu hawaangalii, wanaambia Mungu alipanga. Hamna Mungu anayepanga kwamba mtu wake aangamie kabla hajafikisha kile alichokuwa anakihitaji.
Okay.
Maana ndoto Yusufu hakufa mpaka akatimiza ndoto yake. Ndoto ya mtu huwa hafi mpaka itimize, mpaka Mungu atake.
Mpaka Mungu atake.
Lakini shetani huwa hukatisha ndoto za watu.
Okay.
Kwa unakuta mtu anasema kwamba Mungu alipanga hivi.
Kumbe hakuna kitu kama hicho.
Kumbe hamna. Kuna vitu vingine ambavyo shetani amefanya, sio Mungu. Kwa ndio maana tunapaswa kwamba taarifa inapotoka ni Mungu katoa maagizo, watu tuifanye ibada.
Okay.
Kuna manabii mwaka huu wametoa maono mengi sana. Watu wanapaswa kufanyia kazi. Kwa sababu gani? Ni maono ambayo Mwenyezi Mungu ameyafanyaje?
Amen.
Amemuonyesha.
Yeah.
Mfano mimi kila siku naona kwamba ipo siku Paul Makonda atakuja kuwa mkombozi wa nchi yetu. Kwa ni kitu ambacho kinaishi ndani yangu
Yani
kwamba na mimi namuomba Mungu ndoto yangu hiji itimie, kumuona kwamba kweli Mwenyezi Mungu alinionyesha hichi kitu. Umenielewa? Kwa unakuta mwaka huu nimepita sana, nimeangalia. Kuta manabii wengi wametoa maono, lakini ukiangalia watu wengine wana crash. Ana crash kwa sababu hajui, hawajaona, hatambui. Na wengine Mwenyezi Mungu anaonyesha kwa njia ya njonzi, lakini wanapuuzia. Kwa mimi maono ya mtu siwezi kuyapuzia, na mtu yoyote akitoa maono huwa anazingatia na ninafuata.
Sawa, mtumishi Sam, bado mimi nakushukuru kwa muda wako. Nafikiri tusali sana kama unavyosema ili mambo mengine yaende salama.
Naam. Naam.
Au unasemaje mtumishi Sam?
Kikubwa ni maombi. Hamna kitu kingine ambacho kinazidi maombi. Yaani hata kama wewe ikifika huko katika kipindi, uko katikati, ikafika muda wa maombi, hebu acha kwanza ukafanye ibada alafu rudi na kazi yako.
Okay.
Sababu Mwenyezi Mungu unapopiga magoti unamwabudu, anakupa nafasi ya kuzidi kufika mbali. Ndio maana alimwambia Musa, ulipo hapo ni mahala patakatifu, wewe vua viatu vyako. Umenielewa? Kwa popote pale unaweza ukatenga sehemu sahihi na kumwomba Mwenyezi Mungu ili akuepushe na mabalaa.
Okay.
Ndio.
Sawa, mimi nakushukuru sana mtumishi Sam.
Asante sana, ubarikiwe.
Sawa, bado mimi Kasamalu, ilikuwa ni mahojiano maalum na mtumishi Sam namna kufungua mwaka. So kwa maswali mengi mtafuta kwenye Instagram yake, anatumia mtumishi Sam, si ndio?
Naam.
Anatumia kama mtumishi Sam ili uweze kujifunza vitu mbalimbali na uweze kumDM, wasiliane naye, kufika ofisini kwake Mbezi pale.
ili mambo mengine yaende sawa sawia. Usidharau hizi mambo za spiritual, zina umuhimu sana, zinaongoza watu katika maisha yao.